Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bio Media? Karibu tena tuangazie yale makubwa ambayo yameweza kumake headline na kuweza kujitokeza katika wigo wa kihabari. Official Rose Day on the microphone kwa uzuri kabisa. Natamani ni kuhabarisha ambako Mange amefunguka mazito kuhusu kifo cha ghafla cha kusikitisha cha aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai. So katika hali ya masimanzi ambayo yamegubika nchi ya Tanzania kufuatia taarifa za kifo cha aliyewahi kuwa spika wa bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania Job Ndugai, mjasiriamali na mwanadada maarufu kabisa wa mtandaoni mwanadada Mange Kimambi ameibuka na kutoa maoni yake kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii. So Mange ambaye ni maarufu kwa kauli zake kali na zisizofichwa ametumia nafasi hiyo kueleza hisia zake huku akigusia namna alivyomtazama Ndugai wakati wa uhai wake. Akiwa na sauti ya huzuni pia lakini pia ya ujasiri, mwanadada Mange alisema, Ndugai alikuwa sehemu ya mfumo niliyokuwa napambana nao, lakini kama binadamu kifo chake kimeacha pengo kubwa katika historia ya siasa za Tanzania. Sikipendi kufurahia mauti ya mtu yeyote, ila pia siwezi kuficha ukweli kuwa kuna mengi yaliyohitaji kujadiliwa kuhusu mchango wake. Kauli hiyo bana imezua hisia mseto sana miongoni mwa Watanzania mitandaoni, lakini baadhi wakimpongeza Mange kwa ukomavu wa kisiasa na kueleza kuwa ni jambo jema sana kwa mwanaharakati kama yeye kutambua utu wa mtu hata baada ya tofauti za kiitikadi. Wengine walihisi kuwa kauli hiyo ilikuwa ni baridi na haikuonyesha huruma ya kutosha, lakini Mange na historia ya kumpinga Ndugai. Mange amewahi kumkosoa hadharani Ndugai kwa msimamo wake dhidi ya baadhi ya hoja za upinzani na namna anavyokuwa akiendesha vikao vyake bungeni. Hali hii ilisababisha pia mvutano mkubwa kati yake na wafuasi wa chama tawala. Lakini hata hivyo, baada ya taarifa za kifo cha Ndugai kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mwanadada Mange aliweka tofauti hizo pembeni na kuzungumzia utu wa marehemu. Wito kwa taifa. Katika hitimisho la ujumbe wake, mwanadada Mange alitoa wito kwa viongozi waliopo na wanaotarajiwa kushika nyadhifa kubwa nchini Tanzania. Anakuambia maisha ni mafupi, tufanye kazi kwa haki kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya maslahi binafsi. Ndugai ameondoka na historia yake. Swali, wewe utakumbukwa kwa lipi? Kauli hii imeacha gumzo mitandaoni na kuzidi kumpa Mange nafasi kama sauti ya kipekee kwenye medani ya kisiasa ya kijamii pia nchini Tanzania. So kifo cha Job Ndugai kimeleta majonzi makubwa sana kwa taifa kwa ujumla, lakini pia kimefungua mjadala mpana kuhusu urithi wa viongozi, nafasi ya ukosoaji na nafasi ya watu kama Mange katika kujenga taifa lenye usawa pamoja na fikra chanya kweli kweli. So haya ndio ambayo mwanadada Mange katika kuzungumza kuhusiana na aliyewahi kuwa spika wa bunge Job Ndugai. Yeye amepokea vipi taarifa hiyo? Licha ya kwamba waliwahi kuwa na tofauti hapo zamani kulingana na namna ambavyo katika ufanyaji kazi wake Job Ndugai alikuwa akifanya. So akatokea kukosolewa na mwanadada Mange, lakini leo tunaona namna ambavyo ameacha tofauti hizo ama kuziweka pembeni, lakini pia na ku-appreciate kile ambacho aliwahi kukifanya Job Ndugai katika enzi za uhai wake kwenye uongozi ambao aliwahi pia kuwepo. Unalipi la kuzungumza mwanafamilia katika hiki ambacho kinaendelea, na ikiwa ni story ambayo imeweza kutrend sana na story ambayo ni gumzo kunako habari za watu. So endelea kudondosha maoni yako katika hili, mimi nitakuwa naangazia kabisa unalipi la kuzungumza nasi kunako comment section. Hivyo endelea kudondosha ujumbe wako. Mimi ni Official Rose D na hii ni Bio Media. Endelea kusubscribe kama bado, ili uwe mtu wa kwanza pia kupata taarifa mbalimbali wakati ambako tunakuwa tumeziachia hapa katika chaneli ya Bio Media. Ona wakati mwema.